Yes, big shout out sana kwako ambao unafuatilia MB Mia ya MbeyaYetu TV. Asante kwa ambaye tayari umesubscribe. Big shout out kwa wewe ambaye umebonyeza alama ya kengele na kupata notification pale ambapo tunapandisha story mbalimbali, alafu inakuwa mzuka kinoma noma. Tuko na story nondo ambazo zina trend, na moja story ambayo ina trend kwa sasa, kumekuwa kukionekana ukaribu kati ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Amini pamoja na bidada wa kuitwa Linah. Hawa wote ni wasanii wa Bongo Flava ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano pamoja, lakini baadaye waliachana na kila mmoja kuamua kufanya mishe zake. Na baada ya kila mmoja kufanya mishe zake na kuwa na maisha yake, ni kwamba kwa upande wa Linah alikuwa kwenye mahusiano na mshikaji ambaye alifahamika kwa jina la Mchomvu, na kwa upande wa Amini pia akawa kwenye ndoa kabisa na kufanikiwa kupata watoto. The same pia na upande wa Linah ilikuwa ni hivyo hivyo pia, lakini baadaye ni kwamba ikaripotiwa ni kwamba wawili hao wameachana pia, na kuna stories zikawa ziko behind kwamba sababu ya hawa wawili kuachana ni kwamba ni kurejea kwa mahusiano haya watu wawili kati ya Linah pamoja na Amini. Hicho ni moja ya vitu ambavyo vimefanya mahusiano yao ya awali kuweza kutengana. Sasa Amini amepata nafasi ya kufunguka na sisi, na hichi ndo ambacho anatusanua baada ya story kuwa nyingi sana kwamba yeye ni mmoja wa washikaji ambaye amesababisha mahusiano ya Linah kuweza kuvunjika, lakini pia ni sababu pia ndoa yake kuweza kuvunjika. So pata nafasi ya kumsikiliza.
Unajua stori ambazo ziko katika mitandao, stori ambazo zinasambaa mitaani katika sehemu tofauti. Kikawaida huwezi kumzuia binadamu kuwaza, huwezi kumzuia binadamu kufikiria, huwezi kumzuia binadamu kuongea kwa yeye anachokihisi au kwa yeye anachokiona au anachokisikia. Kwa hiyo sisi tunachoweza kusema kwamba hakuna siri katika mapenzi, hakuna jambo linalojificha. Ukiangalia sisi ni wasanii wakubwa maarufu ambao tunajulikana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo kila kitu kitakuja kuwa wazi. Hivyo vitu vingine ndani ya mahusiano, kama nilikuwa na mahusiano sijui yamevunjika, yamefanyaje, sijui ndo nimekuwa na Linah na nini, ni issue personal ambazo siwezi kuzungumzia. Na mimi naweza nikasema kwamba kila chenye mwanzo hakikosi mwisho, na vitu vingine inabidi tuviache tu, na kutokana na changamoto zinazotokea huwezi jua Mwenyezi Mungu pia anakuwa anakuepusha katika jambo gani, au anataka akupeleke katika level gani, au anataka akufanyie jambo gani mpaka akakutoa katika sehemu ile ambayo wewe ulikuwa unahisi ni sahihi, kumbe si sahihi. Kwa hiyo vitu vingine tumwachie Mwenyezi Mungu.